Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilitangaza matumizi ya kanuni mpya ya mafao ya kikokotoo ya pensheni kuanzia tarehe 1 Julai 2022 kupitia gazeti la serikali namba 357 toleo la tarehe 20 Mei 2022. Kanuni hiyo iliandaliwa na kuzingatia haja ya kuboresha na kuainisha mafao ya wanachama na kuifanya mifuko ya pensheni kuwa endelevu. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuendelea kuelimisha wananchi hususan waajiri na wanachama wa mifuko ya pensheni ikiwemo wastaafu kuhusu faida na kanuni mpya ya mafao ya pensheni. Hivyo serikali kupitia mifuko ya pensheni na kwa kushirikiana na shirikisho la vyama vya wafanyakazi yani TUCTA imejipanga na inaendelea kutoa elimu ya kanuni hiyo. Hadi kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2023, mifuko iliweza kutoa elimu kwa jumla ya waajiri 5,580 kati ya waajiri 6,200 waliopangwa kufikiwa kwa kipindi hicho. Aidha, wanachama 131,497 walifikiwa na mafunzo hayo. Mifuko itaendelea kutoa elimu kama sehemu ya majukumu yao ya kila siku. Asante Mheshimiwa Spika.